Sasa mtazamaji, tuelekee kule Shakahola ambapo waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amezindua shughuli ya uchunguzi wa miili 110 ya wafuasi wa dhehebu linaloongozwa na Paul Mackenzie.
Kindiki alisema shughuli hiyo itachukua muda wa wiki moja kukamilika, lakini itachukua muda wa zaidi ya mwezi mmoja kwa familia kutambua miili ya wapendwa wao kupitia uchunguzi wa DNA.
Uchunguzi wa miili unaongozwa na mkaguzi mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor akisaidiwa na makachero kutoka kwa kitengo cha kuchunguza mauaji cha idara ya upelelezi wa makosa ya jinai miongoni mwa wataalamu wengine. Akiwahutubia wanahabari katika makafani ya hospitali kaunti ndogo ya Malindi, Profesa Kindiki alitoa wito kwa umma kuwa na subira huku serikali ikianza utaratibu wa kubaini ukweli kuhusu mauaji ya halaiki ya Shakahola.
The team here assures the people of Kenya that we don't expect to take more than 1 week to be able to discharge examination of all the 110 bodies which are in this mortuary.
Kindiki alisema kuwa serikali inatumia teknolojia ya kisasa kutekeleza shughuli ya uokoaji na ufukuaji katika ardhi hiyo ya ekari 800. Waziri huyo alimtaja naibu inspekta jenerali wa polisi Peter Ndung'u kuwa kamanda wa operesheni hiyo akisaidiwa na kamanda wa polisi eneo hilo.
Action that must be taken against any public officer whose action, inaction, failure, or outright negligence could have caused the deaths that have occurred on our people.
No, tukae tu.
Wakati huo huo, kanisa na chama cha makasisi hapa nchini zimetoa wito kwa kutekelezwa kwa mikakati mwafaka ya kudhibiti makanisa ili kukabiliana na visa sawia na hicho.
We want to advise the government not to deal with a few individuals, but consult widely. There are several umbrella bodies in this country, so they should involve all the leaders of all umbrella bodies, but not a few, because that will divide us. We will support a process that is inclusive.
Chama hicho kimetoa wito wa kubuniwa kwa kanuni mwafaka ili kuwa na mwelekeo katika makanisa na kutekelezwa kwa uchunguzi wa haraka ili wahusika wakabiliwe na mkono mrefu wa sheria. Michael Mwandiga, Darubini, Nairobi.